Naitwa Ruth Mumbe, mimi ni mkaji wa Mandera, na siku ya leo tumeamkia asubuhi kitu saa 4 hivi, saa 5 malipuko imeingia Mandera, na sasa kumelipuka, watu wetu wananchi wamekufa na pamoja na maaskari. Na sasa wamekufa venye kumeenda, wamekuja hospitali wametibiwa, lakini majeraha ilikuwa wengi na wenye wamekufa ni wengi, lakini wenye wameenda Nairobi kutoka Mandera, wenye wameenda Nairobi ni maaskari peke yake, na sisi tumebaki Mandera, wananchi wa kawaida hatuna haki juu hatujapelekwa Nairobi. Kwa nini? Lakini wakaaji wa Mandera, County Commissioner angetupea ruhusa watu wetu wapelekwe. Sasa tumebaki hapa, hatuna gari ya kutupelekea wananchi wetu nini Nairobi Kenyatta. Na sasa sisi hatujui mbele wala nyuma tutafanya nini, na tuna sasa tutafanya nini? Naomba tupewe security na watu wetu wapelekwe Nairobi, wenye wagonjwa wamegongwa na bomu. Tumegongwa na bomu leo. Tumekuwa
Najulikana kama Moses Ofela, and we are very much disappointed kama wakaaji wa Mandera kuona ya kwamba wananchi hawana haki. Ikifika wakati ya kuchukua ushuru, tumeona serikali ya Ruto inachukua ushuru kwa force, lakini ikifika wakati wananchi wameumia, kama saa hii tumepoteza wananchi wengi, hakuna mtu wa serikali anasimama na sisi. Tunachapwa na askari. Sisi tumekataa. Kama wananchi wa Mandera, sisi tumeamua kama serikali imeshindwa kutusimamia, sisi wenyewe tutachukua haki mikononi mwetu. Hatutakubali, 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 na tutaendelea kupigania haki yetu. Serikali ambayo tulipigia kura, wakatuakiza vitu ambavyo hawezi kutimiza. Sisi hatutakubali. Tunahujumiwa kila wakati, hakuna matibabu, wananchi wetu wameumia. Saizi tunapigwa na askari. Mlichagua hii serikali tupigwe na askari? Juzi tuliona askari wakipelekwa Haiti. Haiti wanaenda kufanya nini? Si wakuje walinde wananchi wa Kenya? Sisi tumekataa. Kama wananchi hatutakubali. Tunataka haki yetu. Watu ya Mandera tunataka haki yetu. Haki yetu.
Kwa majina najulikana kama Javan. Mimi ni kiongozi wa jamii ambayo tunaita ya 70 Community in Mandera. Tuko hapa kwa ajili wenzetu waliweza kupatwa na msiba leo. Tumeweza kupoteza watu wetu, maisha yao, na tena tumepata kwamba wengi wameweza kujeruhiwa, si askari, pia ni raia. So kwa hivyo tuko hapa kama watu wa 70 Community tukiwa na huzuni mwingi sana kwamba tumekadhabishwa, kwamba tulikuwa tunafikiria kwamba raia ni raia, awe ni askari awe ni raia wa kawaida, kwamba wataweza kuchukuliwa wapelekwe Nairobi ili wapate matibabu ya dharura. So kwa hivyo I want to send a message, a very special message to the county government of Mandera pamoja na serikali kuu kwamba hawa wananchi wa 70 Community, watu ambao tumewaacha hapa ndani, wengine wako under critical condition na wanahitaji matibabu ya dharura. Nataka mjitokeze kama serikali, kwa sababu wakati tulikuwa mnatafuta kura, sisi tuliwaunga mkono. Na tunajua ya kwamba siku nyingine mtakuja kutafuta kura. So kwa hivyo tunataka hawa watu ambao wamejeruhiwa hapa, ambao wako karibu saba nane, wachukuliwe mara moja, wapelekwe for special medication in Nairobi. Wananchi wamekadhabishwa sana na hawajafurahia.